Hello my people, karibuni tena katika msimu mwingine, ni msimu wa tatu wa Vavagaa, na leo ndani ya Vavagaa niko studio pamoja na wadada warembo watajitambulisha, ambao mada yetu kubwa leo tunazungumziana kuhusiana na ufeminia na unawasaidiaje wanawake wanaofanya kazi katika mazingira hatarishi. Na kwa upande wangu hapa niko na dada yangu, ningependa kujua dada unaitwa nani?
Naitwa Priska.
Ehe, dada anaitwa dada Priska, na kwa upande wangu wa kushoto hapa niko na dada
Naitwa Halima.
Halima. Kwa hiyo leo niko na Priska na dada Halima. Tutaweza kuzungumza masuala mengi kuhusiana na ufeminia na kazi ambazo zinafanywa na wasichana katika mazingira hatarishi. Karibu tena, ni Vavagaa na niko na wasichana warembo, na wasichana hawa mnavyowaona wanafanya kazi katika mazingira magumu au mazingira hatarishi. Sasa mniambie, Da Halima hapa na Da Priska, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kazi zenu ambazo mnazifanya, ambazo labda hizo changamoto mnaziona ni za mara kwa mara?
Changamoto ni kama hivi, unaenda unafanya biashara, unanyanyapaa na kupiga, kulipi, haulipwi. Alafu pili ni mazingira magumu, pia ni ya usiku, kunakuwa hakuna usalama, kunakuwa labda kuna vibaka.
Na kwako Da Priska?
Kwangu mimi kwenye hiyo biashara nayofanya katika mazingira hatarishi ni kwamba unaweza kukutana na mteja mkaelewana vizuri kwamba atakulipa yani kiasi ambacho mmeongea, mwisho wa siku asikulipe, akakutishia, akakukaba. Vile vile hata kwenye usalama hamna, anaweza akaja niseme vyombo vya serikali, labda ukisema ngoja nikimbilie nikajitetee, lakini nayo inakuwa mazingira magumu, unaweza ukafika pale mtu akakunyanyapaa. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi sana. Vile vile hata mazingira nayo ya nyumbani, yani mahali tunapoishi, ukishaambiwa bwana yule anafanya kazi katika mazingira hatarishi au anafanya kazi yake anaendaga usiku, kwa hiyo nayo inakuwa ni changamoto.
Okay. So mnahisi jamii haitambui mazingira ambayo mnafanya kazi nyinyi?
Jamii nayo haitambui, ndio maana nikasema hata mazingira ambayo tunaishi, na maana jamii ingekuwa inatambua isingekuwa inatunyanyapaa. Kwa vile jamii haitambui, yani naona kama unafanya kitu cha ajabu, ndio maana wanatunyanyapaa. Lakini kama jamii ingekuwa inatambua, ingekuwa tu kuna usawa, ni kitu cha kawaida.
Okay. Kwa hiyo mnahisi ni kuna namna ambao ya unyanyasaji ama ubaguzi ama hata ukatili unaofanyika katika mazingira ambayo mnayafanyia kazi.
Unatokana tu na hayo, ni inatokana tu na hali halisi kwamba watu wanatuchukuliaje, ndio maana ukatili unatokea.
Okay. So kwa mtazamo wako tuseme, mtazamo wako Priska, unahisi jamii ifanyweje au nini kifanyike ili watu wawe wanawapa heshima au wasiwanyanyapae nyie kama kwa ajili ya kazi zenu? Kwa sababu wewe ni mwanamke, una familia, unahitaji kuweza kujiendesha wewe kama wewe, na kazi zako nyingi tumezisema nyingi, labda nyingi unafanya usiku, mazingira yake labda ni hatarishi. Sasa unahisi jamii inatakiwa iweke vipaumbele gani ama iweje ili wewe kidogo mazingira yako yawe salama au ujihisi salama labda unapopita mtaani, hata kama ni usiku unapotembea ujihisi kwamba watu wanajua mimi sasa hivi ndo naingia kazini?
Yaani sisi tuko tunaomba yani jamii ieleweshwe au watambue kwamba ile ni kazi kama kazi nyingine.
Okay.
Na watu wanaofanya kama ile kazi kama hivyo tunasomesha watoto wetu, familia yetu na familia zinatutegemea na mambo mengine yanaendelea. Yaani sio kwamba baba tunakwamisha baba vitu vya serikali haviendelei. Kwa serikali nayo itutambulishe kwa jamii kwamba itambue kwamba wale ni kama watu wa kawaida, yani kama mtu mfanyakazi wa kawaida. Kuwe na usawa kati yetu sisi na wao au na wafanyakazi wengine.
Okay. Ni Kija hapo kwako dada Alina, unahisi unapoenda kufanya kazi, unatoka wewe kazi zako labda unafanya hivyo usiku, unapokuwa umetoka usiku unaenda kazini, alafu anapokuwa ametoka mwanaume usiku anaenda kazini, unahisi wewe usalama wako ni mdogo sana kuliko yule mwanaume na yeye anayetoka usiku kwenda kazini?
Ndio. Yeah, usalama wangu mimi ni mdogo, wake ni mkubwa kwa sababu yeye ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Mimi nitaonekana naenda kwenye shughuli zingine na yeye atakuwa anaonekana huyu anafanya kazi zake za usiku sehemu fulani tofauti.
Okay. Kwa hiyo unahisi mwanamke anapoenda kufanya kazi, tuseme awe na ulinzi mkubwa ama kitu gani kifanyike sasa muonekane kwamba wote mnapotoka usiku kwenda kazini, wote mnaenda kufanya kazi ambazo zinaingizia kipato binafsi, labda jamii, hata taifa,
Ni serikali tu kuambia jamii kuwa mwanamke na mwanaume ni kitu kimoja, na pia mwanamke anavyotoka anaenda kufanya kazi za usiku na mwanaume anavyotoka anaenda kufanya kazi za usiku ni kitu ni sawa.
kwa sababu wote wana lengo moja la kujitafutia riziki.
Mm.
Okay. Sa tukiangalia tukija kwenye swala la ufeminia, mnaona nyie binafsi ufeminia umekuwa ukikusaidiaje wewe kujitambua, kujiona kwamba mimi naweza kufanya kazi ambayo labda mtu anaiona ni hatari?
Kwanza yani kiupande wetu feminia kama tulivyosema ni hali ya kujiamini kwamba naweza nikafanya kazi yoyote katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo ufeminia umefanya kama kusaidia kwamba mimi najiamini kwamba japokuwa ndio huwezi ukajiamini sana, unatakiwa uwekewe ulinzi kwamba hata kama nimeumizwa au nimekabwa, nikienda sehemu salama nikijielezea yule mtu anaweza akapatikana akawajibishwa. Lakini ufeminia umefanya nimeonekana ni najiamini na mamlaka yangu mwenyewe, naweza nikafanya chochote saa yote ambacho chochote kitakachoniingizia mimi kipato ambacho kitanisaidia mimi na familia yangu.
Okay. Tukija hapo hapo Da Priska, unaonaje kwamba hii miundombinu iliyopo labda ya serikali, tusemee labda polisi ama sehemu ambazo watu wanaenda hospitali ama hata mashirika zimekuwa zikiwajibika wakati labda mkiwa mnahitaji msaada wao?
Kiukweli kama hivyo ulivyosema kwamba upande wa serikali au labda hospitali kusema kuwajibika, kuna baadhi ndio wanapata huduma yani, lakini sio sana, sio tuseme 45 kwa 45. Maana unaweza ukaenda labda umeumizwa, wakakwambia bwana wewe kwa sababu unafanya kazi mazingira hatarishi afu usiku, wakakuweka pembeni wakamhudumia mtu mwingine. Kwa hiyo ni mtoto wa kawaida umejitakia, unaona.
Wakaona kama ni hiyo ni kwamba umejitakia. Umejitakia.
Kwa hiyo ndio maana tukarudi pale pale kwamba ufeminia ni hali ya kujiamini, kwamba ukijiamini mimi bwana, ndiyo mimi ni binadamu na nina haki zangu za kibinadamu, au kama mwanamke nina haki zangu, natakiwa nisaidiwe, kwamba nimeumizwa, natakiwa nihudumiwe. Kwa ukijiamini unahudumiwa, lakini sasa asilimia nyingi wengi hawajiamini, hawapo wazi wakishakutana na hilo tatizo, kwa hapo wanakuwa tena unyanyapaa, mtu anakunyanyapaa unakaa kimya, lakini mtu ambaye anajiamini ataongea na atahudumiwa. Kwa hiyo tuko tunaomba sisi, yani kama umepatwa na janga, ukienda sehemu, hata kama unafanya katika kazi katika mazingira hatarishi, basi una haki uhudumiwe, kama polisi, upepe F3 au walabi mtu akakamatwa, kama hospitali mtu uhudumiwe, kwa sababu ile ni haki yako.
Okay.
Na pia hapo pa kuongezea kwa askari, pia unaweza ukaenda hapo kwa maskari, ukafika ukauliza, haya umepigwa, nimepigwa katika kazi yangu hivi na hivi na hivi, si ndio?
Mm. Mm.
Ah, nenda mkamalizane huko huko, huduma unakuwa ufanyaje upati.
Tumeongelea hapa swala la unyanyapaaji ama namna ambayo jamii inawaona kwamba kwa ajili ya kazi zenu mnazofanya labda sio watu ambao mnatakiwa mthaminike katika jamii.
Mm.
Mnahisi hiyo hali inaweza ikawaletea changamoto yoyote ya afya ya akili?
Inaweza ikaleta changamoto ya afya ya akili kwa sababu kama tunavyozungumzia kwamba unaweza ukanyanyapaliwa hospitali au ukakabwa au ukadhulumiwa hela yako. Kwa hiyo ile hali ikijirudia jirudia, unaweza ukapata changamoto ya afya ya akili.
So So tukisema sasa ni kitu gani nyie ambao mnatamani labda jamii ijue, ama kitu gani mnahisi kikiwepo katika hali au kazi mnazozifanya, ndio ni kazi hatarishi au mazingira yake ni hatarishi, lakini mnahisi kwamba vitu gani vikiwepo vinaweza vikawasaidia kupunguza hatari katika kazi zenu?
Kwa mfano labda serikali ingekuwa inatoa elimu ya kujilinda, wanakuja na madokta, wanatoa elimu ya afya, kwa hiyo kidogo inakuwa inatusaidia.
Inawasaidia. Okay.
Na pia hiyo inatoa nani elimu kwenye jamii, hata wakituona vile wasiseme hivi hivi.
Haya.
Kwa hiyo na pia hata kama tunavyosema kwamba tupewe elimu ya kujilinda, ina maana na pia hao ambao wanatakiwa sisi kutulinda, kwa mfano kama maaskari au labda umekutana na chombo chochote cha sheria barabarani, sio kwamba kila mwanamke anayefanya mazingira hatarishi, yani anayetoka usiku, kwamba anafanya kazi ambayo sio nzuri. Mwingine labda ni muda wake wa kurudi kazini amechelewa, au ndo muda ule shift yake anaingia kazini. Kwa hiyo ni haki yake, ukifika ukimkuta umuhoji atakavyokuelezea ulizike au mlinde.
Au mlinde, yani ajihisi kwamba ninatembea sasa hivi usiku, lakini nipo sehemu salama.
Nipo sehemu salama.
Mtu akinikuta au kama ni askari aone kwamba mimi aidha natoka kazini au ndo naingia ndo shift yangu imefika.
Kazini au naenda kazini.
Okay, sawa vizuri. So nyie kama wasichana au wamama mna familia, mnahisi kuna hali fulani au mnawapa ujumbe gani wasichana wale ambao wako majumbani hawaoni, wanaona bado yani ni wategemezi, wakati zipo kazi ambazo kama binti anaweza akazifanya hata kama mazingira yake yakawa sio mazuri sana, lakini ni kazi zikamuingizia kipato. Mnawashaurije waendelee kujibweteka ama wachangamke, watafute kazi, hata kama ni kazi zinafanywa ni usiku au kazi ni ngumu, lakini waangalie namna gani wanaweza kujiingizia kipato.
Sisi kama wasichana, wamama, kwa tunashauri wasichana wenzetu, tunashauri vijana wenzetu kwamba wasikae nyumbani. Kama hivyo ufeminia upo, unatakiwa ujiamini kwamba kazi anayofanya mtoto wa kiume na mimi naweza nikafanya. Yaani kwamba saizi ni kuna usawa, kwamba hata kama kazi ipo katika mazingira hatarishi, kikubwa tu ni kujilinda na wewe mwenyewe kujiamini kwamba hata kama nikikuta sehemu fulani lazima nijiamini, nitakavyoulizwa ndivyo nitakavyojibu. Ni hivyo. Kwa hiyo wasijibweteke kusema ngoja mimi nikae nyumbani labda ndo hatima yangu mwisho hapa. Hapana. Zipo kazi, wanatakiwa watoke wakafanye kazi, kwa sababu Mtanzania bila kutoka mambo hayaendi.
Kabisa kabisa. Dalim, hapo unawaambiaje?
Mi naambia watoke, wasione aibu.
Okay. Well, kama vijana na mko mnawasikiliza hapa, nilikuwa na wasichana, wadada au wamama vijana ambao kazi zao wanazozifanya nyingi ni katika mazingira ambayo ni hatarishi. Tumeweza kujifunza mawili matatu na changamoto gani ambazo wanakumbana nazo na nini wanatamani labda jamii tusiwanyanyapae. Unapoona kwamba mwanamke anatoka usiku anaenda kufanya kazi, basi ijulikane kwamba na yeye anaenda kutafutia kama mwanaume atapotoka na kusema anaenda kutafuta, kwa sababu lengo lao lote ni kwa kuweza kujitafutia kipato ambacho akiweza kupata yeye ni kwa ajili ya familia, kwa ajili yake na maendeleo yake, ni maendeleo ya jamii nzima. Kwa hiyo nipende niwashukuru sana kwa kuweza kupata nafasi hii na kujumuika nasi katika Vavagaa. Always tunasema we keep it real, we keep it feminine. Vavagaa, till next time, bye bye.
Bye.
Bye.